Saba ni mnono. Pia vazi hili ambalo nimevaa linaitwa kioo cha jamii. Hili ni vazi jipya kabisa, limedesainiwa na designer wangu anaitwa Leonard Designer, yupo baadaye mtapata nafasi ya kumuona, na limekosti fedha nyingi kwa sababu haya material hayapo hapa Tanzania. Haya material tunaagizia kutoka huko nchi za mbali. Kwa hiyo kwa upande wa vazi ni pesa nyingi. Nikitaja kuna watu wengine saizi hawajala, tunatiana uchungu wa maisha, ila ni hela nyingi.
Sawa. Kwa kwako mkurugenzi na
Haijafika ndani ya siku 45. Hey, ikipungua si unaitwa? Yaani kama tumekuambia siku 45 gari likafika ndani ya wiki, unaitwa kuja kuchukua gari lako. Zikizidi kwenda mbele. Haziwezi kuzidi, na ndio maana tumekuwekea siku 45. Tuna uhakika ndani ya siku 45 kwamba mteja wetu utafurahia huduma yetu na gari itakuwa imeshafika ndani ya siku 45. Lakini makadirio yake hata siku 45 huwaga hazifiki, ni siku 30, ni wiki ngapi. Ndio maana tunasema kwamba tuna uhakika na hiki ambacho tunakizungumza kwamba tuko tofauti na kampuni zote.
Mkojani.
Kama Kimomwe Motors, Facebook Kimomwe Motors, Twitter Kimomwe Motors. Asanteni.
Maswali?
Kama balozi, jukumu langu la kwanza ni kukupa elimu wewe ambao unahitaji kununua gari uweze kufika katika ofisi za Kimomwe ili uweze kukutana na wataalamu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna wataalamu wabobezi, mafundi na wataalamu wa hayo magari waweze kukuelewesha kwamba gari hii ya mwaka fulani, gari hii ya hivi ya hivi ya hivi, kutokana na pesa yako, gari nzuri ni hii ni hii. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yangu pia kama balozi, kukuelimisha huko mtaani uweze kufika hapa Kimomwe Motors.
Sawa, pengine dili lako labda lina muda gani? Ndio mara nyingi watu kama nyinyi nasikia ndio mnawekaga madili yenu bana, ni hivi na hivi, na ni leo tujue.
Kwa sasa ni mwaka mmoja, ni mkataba wa mwaka mmoja nitatumikia Kimomwe Motors. Na cha kuongezea nyama ni kwamba katika mikataba yangu yote, mkataba huu wa leo jamani ni mnono. Ni mnono, ni kushukuru sio kwa kunifuta jasho. Tumekuwa tukipambana miaka mingi. Karibuni.
Mkojani, samahani.
Naam.
Anaitwa Shafii kutoka Fox. Umesema kwamba Kimomwe ni, I mean kwamba usafirishaji wao.
Asante. Swali lako zuri. Kitu cha kwanza kikubwa ni mtu ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kwa jamii. Na kitu kingine pia ambacho tumekuwa tukikifuatilia kwa muda mrefu ni mtu ambaye hata ukijaribu kufuatilia kazi zake, hata ukijaribu kuangalia hiyo mikataba ambayo yeye mwenyewe ameizungumzia iliyokuwa imepita, ni mtu ambaye anakaa kwenye vile vipengele vya mkataba wake. Ni mtu ambaye anazingatia, anajua nini maana ya kazi yake. Ndio maana sisi wenyewe tukaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye atatufaa sisi kama kampuni, kwa sababu sisi ni kampuni ambayo ipo, tunaagiza magari lakini pia tunazingatia maadili zaidi, kwa sababu watu wa halisi ambao tunawalenga ni jamii. Kwa ili image yako iweze kukaa vizuri, lazima umtafute mtu ambaye pia na yeye image yake kwa jamii ipo sawa sawa. Sijui kama nitakuwa nimekujibu vizuri swali lako.
Sina swali moja. Hapo nimesikia.